Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah ametutoa sote katika matumbo ya mama zetu, hatuna tunachokijua, kisha akatufunza, akatupa njia za kuipata ilmu na akatufunza. Na tena Allah akikupa ilmu sahihi ya Qur'an na Sunna, Allahu akbar, nurun ala nur. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine elimu zao ni vitu vya ajabu ajabu, yani mafunzo yake aliyopata ni elimu mbovu mbovu, kasoma vitu ambavyo havina maana, havitamfaa la katika dunia yake wala akhira yake, bali wakati mwingine vya mdhuru. Lakini wewe alhamdulillah ya akhi, pata neema ya akhi. Kuna mtu wakati wewe wasoma qala Allah wa qala rasulu, asomeshwa mende na miguu mingapi? Kweli komba mwiko yule ambaye ukimwona wamkanyaga na kiatu, afundishwa na miguu mingapi, mdomo wake uko vipi, ana mbawa ngapi? Wewe ukimwona mpiga dumu tu bop, kushu apatikana kwenye sehemu mbovu kabisa unazijua wewe, chafu chafu. Lakini jamaa akasoma na ataletewa mtihani, aulizwe mende ana miguu mingapi, aandike pale, na mbwa ana meno mangapi, waandika. Mbwa afundishwa mbwa ana meno mangapi. Wewe wakati wala matumbo, kuna watu wasoma kule, mbuzi ana matumbo mangapi, basi wasoma. Sikwambii kuwa hii elimu haina maana kabisa, labda kwenye mahali fulani itamfaa yeye, labda ni daktari wa wanyama ama nini. Lakini wewe waonaje? Wewe wasoma qala Allahu qala rasuluhu, mwenzako kule afundishwa vitu kama hivyo. Siku havina maana moja kwa moja, lakini vitakuwa sawa na qala Allahu qala rasuluhu? Huwezi kuwa sawa. Alhamdulillah.